Tupatiwe nini dunia hii? Hakuna kitu inaweza replace Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumfurahie siku ya leo kwa kuwa hakika ni yeye ametuwezesha kuwa hapa, ni yeye ametupatia afya na ni yeye anazidi kutuongoza. Ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Hesabu, Numbers. Tutaendelea pale katika kitabu cha Numbers 3, 3. Hebu tusomee 1 mpaka 4.
Na rĩrĩ, ici nĩcio njiarwa cia Harũni na Musa, iria ciarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa Jehova aarĩirie Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Maya nĩmo marĩĩtwa ma ariũ a Harũni, nĩ Nadabu wa irigithathi na Abihu, na Eleazaru o na Ithamaru. Macio nĩmo marĩĩtwa ma ariũ a Harũni arĩa maarĩ athĩnjĩri-Ngai aitĩrĩrie maguta, o acio maamũrirwo magĩtherio nĩguo matungatage wĩra-inĩ ũcio wa athĩnjĩri-Ngai.
Bado tukiendelea katika kitabu cha Hesabu, tukiona vile wana wa Israeli wanazidi kutayarishwa kwa sababu ya safari ambayo wanaenda kuanza, safari ya kuelekea Canaan ili kupokea kile Mungu amewabariki nacho, waende kupokea kile ambacho Bwana aliwaahidi. Bwana apewe sifa. Na tunaona bado wakiwa katika matayarisho. Last time tuliona kitu ya kwanza walianza kutayarishwa, jeshi yao ilihesabiwa. Waliambiwa wahesabu vijana wote from 20 and above. Bwana apewe sifa. Wale ambao wanaweza enda vita kutoka kila kabila, na tukaona wakahesabiwa vijana kutoka kila kabila ambaye anaweza enda vitani, but isipokuwa wale wa kutoka kabila ya Walawi. Bwana apewe sifa. Na kisha tukaona vile hata walipangwa na wakaambiwa vile watasimama mbele ya ile hema, ati upande wa mashariki kuna wale watakuwa upande wa magharibi, kusini na hata upande wa north. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukaona wamepangwa wote north, south, east, west, vile watasimama mbele ya hema ya kukutania, na hata vile watakuwa wakienda, wakiambiwa sasa ni safari ya kwenda, vile watajipanga na waanze kwenda safarini. Ati kutakuwa na Juda ambaye anaongoza, alafu kutakuwa na Ruben ambaye atafuata, alafu kutakuwa na Walawi, alafu tena kuwe na kabila ya Efraim, alafu mwisho kuwe na kabila ya Dan. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuliona wakiongozwa na wakipangwa vile watatembea, vile wataenda safarini, sababu sasa wako karibu kuanza kutembea. Mungu anawatayarisha, sababu kama vile tuliona vile kule wanaenda ni hatari. Mambo yale yako mbele yao ni mambo challenging. Kuna challenges watapitia, kuna mambo mazito safarini, wanaenda jangwani, na ile inaitwa baraka yao, kuna mtu mwingine ameikalia. Bwana apewe sifa. Kuna makabila ziko kule zimekalia hiyo nchi, na hao wanaenda kusema hiyo ni yao na imekaliwa na mwingine. Bwana asifiwe. Sio jambo rahisi. Ushindi kama huo inahitaji Mungu awe upande wako. Bwana apewe sifa. Hata kwenda kuchukua kile kilicho chako unahitaji Mungu awe upande wako. Bwana asifiwe. Na sasa wamepangwa, walikuwa wameshapangwa, wakaambiwa hivi ndio mtaenda, hivi ndio mtasimama, hivi ndio mtaenda safarini, mkifika kwa kambi mnaketi, na hivi ndio mtajipanga. Hema ikiwa hapa katikati, hivi ndio makabila itakaa around hiyo hema. Alafu wakaambiwa pale katikati mahali pako na hema, sasa kutakaa Walawi. Walawi nao ndio watazingira hiyo hema. Na sasa tunaenda kuona vile Walawi waliambiwa kuhusu vile kukaa pale around hiyo hema. Bwana apewe sifa. Na hata wakati wa kuhama vile watafanya. Na tunaona hapa katika 3 ikisema ati basi vizazi vya Harun na Musa siku hiyo Bwana alivyosema na Musa katika mlima wa Sinai ni hivi. Tena majina yao wana wa Harun ni haya. Harun alikuwa na watoto wanne, mzaliwa wa kwanza Nadabu, alafu Abihu, Eleazari na Ithamari. Kwa hivyo watoto wanne Aaron alikuwa nao. Na wakaambiwa hayo ndiyo majina ya wana wa Harun, hao makuhani waliotiwa mafuta ambao aliwaweka wakfu ili wafanye kazi ya ukuhani. Kwa hivyo Aaron alikuwa na watoto wake Na wakawekwa wakfu wafanye kazi ya ukuhani. Before, kwanza hapo mbele tunaambiwa walikuwa ni watoto wanne. Bwana asifiwe. Kisha Nadab na Abihu walikufa mbele za Bwana. Tunakumbuka wakati walikufa, hata wakati ceremony yote ilikuwa haijaisha ya wao kutauliwa. Bwana apewe sifa. Kisha Nadab na Abihu walikufa mbele za Bwana waliposogeza moto wa kigeni mbele za Bwana katika bara ya Sinai, nao walikuwa hawana wana. Eleazari na Ithamari wakafanya kazi ya ukuhani mbele ya uso wa Harun baba yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu rudia tu hapo 3 kwa Kikuyu.
Macio nĩmo marĩtwa ma ariũ a Harũni arĩa maarĩ athĩnjĩri-Ngai aitĩrĩrie maguta, o acio maamũrirwo magĩtherio nĩguo matungatage wĩra-inĩ ũcio wa athĩnjĩri-Ngai. Nao Nadabu na Abihu magĩkuĩra hau mbere ya Jehova hĩndĩ ĩrĩa matwarire mwaki wa handũ hangĩ mbere ya Jehova kũu werũ-inĩ ũcio wa Sinai. Na matiarĩ na ciana, tondũ ũcio Eliazaru na Ithamaru nĩo makĩrutaga wĩra ũcio wa athĩnjĩri-Ngai me hamwe na ithe wao Harũni.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona katika 3 ikisema kwamba hapo tukiona hapo chini kwamba Nadab Abihu wakafa, walisongeza moto. Kumbuka tulisoma hivyo katika kitabu cha Leviticus, hapo Leviticus 10 ndio tulisoma kuhusu Nadab na Abihu wakifa, na kifo chao kilikuwa ni onyo, Bwana asifiwe, kuhusu kumkaribia Mungu kwa njia ambayo haijaamriwa. Ndio wao walikuwa wamechaguliwa, lakini wali approach Mungu na njia ambayo haijaamriwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika kumfuata Mungu hakuna nafasi ya uvumbuzi. Bwana asifiwe. Innovation, ati vile Bwana amesema ni hivi na wewe unatokea na njia yako tofauti na ile Mungu amesema. Bwana apewe sifa. Hakuna nafasi ya hiyo katika huduma takatifu. Vile unaweza sema I had good intentions. Bwana asifiwe. Ikiwa Bwana hajasema hiyo, hiyo haikubaliki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi serve Mungu with good intentions. Lazima iwe ni mapenzi yake au sio mapenzi yake. Hatuna njia ya kuinnovate njia zetu tofauti. Ati kusema sasa tutakuwa tukihanga handkerchief mule anaruka akigonga amepona. Bwana asifiwe. Ikiwa sio njia ya Mungu, sio njia ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na natoa tu kama example. But kwa hivyo katika hawa Nadab na Abihu walipofanya jambo ambalo haikufurahisha, hata kama wamebarikiwa, hata kama wamechaguliwa, bado waliangushwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na heshima mbele za Mungu, tunahitaji kuwa na utiifu mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunapoenda katika hii safari tunamtii. Na walionyeshwa ya kwamba Mungu hafikiwi hivi hivi kwa urahisi, sio kimbelembele kwenda mbele za Mungu. Kwa hivyo kuna jambo ambao wana wa Israeli walikuwa wanafunzwa, hawakufaa kwenda na kimbelembele mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Au na kifua au mimi ni fulani. Bwana apewe sifa. Ili wabidi wanyenyekee. Mungu aliwaonyesha ya kwamba kunikaribia lazima mnyenyekee. Bwana asifiwe. Na lazima mkaribie na hii njia ambayo nimewaonyesha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tukaona Nadab na Abihu wakafa. Hebu endelea. Tusomee 5 mpaka 10.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, reharehe andũ a mũhĩrĩga wa Lawi ũmarũgamie mbere ya Harũni mũthĩnjĩri-Ngai, nĩgetha mamũtungatagĩre. Nao mamũtungatagĩre o ta ona matungatagĩre kĩrĩndĩ kĩu gĩothe mbere ya hema ya gũtũnganwo. Makĩruta wĩra ũkoniĩ kĩrĩndĩ kĩu gĩothe mbere ya hema ya gũtũnganwo, makĩruta wĩra ũkoniĩ gĩikaro kĩu kĩa Jehova. Nao mamenyagĩrĩre indo ciothe iria irĩ hema-inĩ ya gũtũnganwo thĩinĩ, na matungatagĩre ciana cia Isiraeli makĩruta wĩra ũkoniĩ gĩikaro kĩu kĩa Jehova. Alawi acio nĩmamũrirwo maneo wĩra ũkoniĩ gĩikaro kĩu kĩa sorry. Alawi acio nĩmamũrwo maneo Harũni na ariũ ake, makĩamũrwo maneo Harũni biũ mathurĩtwo thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli. Nake Harũni na ariũ ake ũkĩmatue a gũtũũra marũmĩtie wĩra ũcio wao wa athĩnjĩri-Ngai Na mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwamũre wĩra ũcio angĩũthengerera nĩ kũũragwo akooragwo.
Hakikisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, ilete karibu kabila ya Lawi ukawaweke mbele ya Harun kuhani ili wapate kumtumikia. Kwa hivyo anamwambia Musa awaite kabila ya Lawi waletwe mbele ili wafanywe wawe wasaidizi ama wafanywe wamtumikie. Bwana apewe sifa. Leta karibu kabila ya Lawi uwaweke mbele ya Harun kuhani ili wapate kumtumikia. Kwa hivyo kabila ya Walawi iletwe iweze kutumikia Aaron. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Aaron, kumbuka, as high priest kuna kazi amepewa. Kazi hiyo hangeifanya peke yake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Walawi ndio wamewekwa pale wasaidie. Kile chote inafaa ifanywe, wao wawe wakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nao wataulinda ulinzi wake na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutanika, ili watumike utumishi wa maskani. Nao watavitunza vyombo vyote vya hema ya kukutania na kulinda ulinzi wa wana wa Israeli ili watumikie watumishi wa maskani. Nawe utawapa Haruni na wanawe hao Walawi wawe nao. Wamepewa watu hao kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Nawe utawaweka Aaron na wanawe, nao wataushika ukuhani wao, na mgeni atakayekaribia atauawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Walawi tunaona wakipatiwa kazi wawe wasaidizi. Wameambiwa wafuate maagizo. Bwana asifiwe. Na kufanya kazi takatifu katika hema kwa niaba ya wana wa Israeli wote. Kwa hivyo wao ndio watafanya hiyo kazi kwa niaba ya Waisraeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Waisraeli wao watakaa, lakini Walawi kazi yote ya tent itafanywa na wao. Bwana asifiwe. Wao ndio wamekubaliwa. Wao ndio wameletwa wawakilishe wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watasimamia vyombo vyote na utunzaji wa maskani, na Aaron peke yake na wanawe ndiyo wanapaswa kufanya kazi ya ukuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wengine wote ni kusaidia tu, wanasaidia, sio watu watafanya hiyo kazi ya ukuhani. Bwana apewe sifa. Na mtu yoyote atakayekaribia pale atakuwa wa kuteketezwa. Bwana asifiwe. Hebu soma tu 9 na 10 tena.
Alawii acio nĩmamũrwo maneo Harũni na ariũ ake, makĩamũrwo maneo Harũni biũ mathurĩtwo thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli. Nake Harũni na ariũ ake ũkĩmatue a gũtũũra marũmĩtie wĩra ũcio wao wa athĩnjĩri-Ngai, na mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwamũre wĩra ũcio angĩũthengerera nĩ kũũragwo akooragwo.
Amen. Kwa hivyo tunaona ni Mungu amewaweka rasmi Walawi kufanya kazi takatifu. Ni Bwana amewaweka hapo, si Musa na sio Harun. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio tamaa ya binadamu au ati ni urithi peke yake, lakini ni wito wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Walawi ndio wasimame hapo, si ati Musa aliwaangalia akapenda huyu njoo, wewe njoo. Bwana asifiwe. Lakini wamewekwa kulingana na wito wa Mungu. Bwana asifiwe. Na wanapewa Aaron sio kufanya kazi pamoja naye tu, bali kwa ajili yake, na tena wawe chini ya mamlaka ya Aaron. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Aaron akiwa kama high priest, au Walawi wanafanya everything yeye ameagiza wafanye. Bwana asifiwe. Akiwaongoza fanyeni hii, wanafanya. Akiwaambia tembeeni hivi, wanatembea. Fanyeni, wakiwakataza wanasikia. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanaambiwa wamewekwa chini ya mamlaka ya Aaron. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa Aaron atasikiza Mungu, atakuwa aligned na Mungu, nao Walawi wawe aligned na Aaron. Bwana asifiwe. Basi Israel nao wakiwa aligned na Walawi, Bwana apewe sifa, basi Israel nzima itafuata Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Sababu kuna huyu ambaye amepewa instruction, yeye nao watapewa hawa instruction, nao watafanya hiyo kazi na wana wa Israel wafuate. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Israel yote itakuwa na amani. Bwana apewe sifa. Kama vile sisi tu high priest wetu Yesu Kristo, as long as tunamsikia hatupotei. Bwana asifiwe. As long as tunafuata hiyo njia hatutapotea. Bwana apewe sifa.
Kama vile hata Reverend alifunzwa akaambiwa tufuate the Jesus way. Bwana apewe sifa. Sababu kuna njia moja tu, sio mbili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaambiwa wafuate. Kwa hivyo Mungu akinenea high priest, high priest atanena na Walawi, Walawi watafanya, hata wana wa Israeli watafuata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kazi yao tunaona haikuwa ndogo. Walikuwa ni walinzi wa utakatifu na mahali patakatifu. Bwana apewe sifa. Wao ndio watachunga mtu wote hata asivuke aingie pale. Wao ndio wanalinda na kuchunga vitu vyote ambavyo ni vitakatifu pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukienda pale kama ni mgeni ndio watakukataza wakwambia hapana, hapa watu hawaingii. Hii mtu hagusi, hapa mtu hakanyagi, nyinyi simameni pande ile. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wako na kazi ambayo sio ndogo, ni kazi nzito. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao ndio wataweka oda na kufuata na hata kuzuia watu wasifikie mahali pale patakatifu. Bwana apewe sifa. Ni kazi kubwa wamepatiwa, sababu kumbuka ni nchi nzima ya Israel ambayo itawasikiza. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra ũũ: Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ thurĩte Lawii thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ithenya rĩa marigithathi mothe, namo nĩmo ciana iria ciambaga kuuma nda cia manyina macio thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli. Lawii-rĩ, nĩo megũtuĩka akwa kĩũmbe, nĩgũkorwo marigithathi mothe nĩ makwa. Nĩ ũndũ-rĩ, mũthenya ũrĩa ndahũrire marigithathi mothe ma bũrũri wa Misiri ngĩmoraga-rĩ, nĩguo ndeyamũrĩire marigithathi mothe thĩinĩ wa Isiraeli, ona marĩ a ma andũ kana ma nyamũ, marigithathi macio-rĩ, marĩtuĩkaga makwa kĩũmbe. Niĩ nĩ niĩ Jehova.
Amen. Ati kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mimi tazama, nimewatoa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli, na hao Walawi watakuwa wangu. Kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nalijiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, na wanadamu na wanyama watakuwa wangu, mimi ndimi Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anasema kwamba amewachukua Walawi wawe wake. Bwana asifiwe. Wawe ni kama ndio firstborn. Kumbuka wakati walikuwa wanatolewa Misri, Bwana aliangamiza, aliua all the firstborns Egypt. Bwana asifiwe. Lakini akaokoa wazaliwa wa kwanza wa Israel. Bwana apewe sifa. Lakini akawaambia, hao nimewaokoa, sasa ni wangu, wa kazi yangu. Bwana asifiwe. Meaning ukizaliwa wa kwanza Israel, wewe ni wa Mungu. Second born na hao wengine hao watafanya kazi nyingine. Lakini first born kwa nyumba yako, huyo ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Huyo ni wa kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukizaa first born, huyo hata kama ni mnyama, huyo ni wa Mungu. Wa kwanza ni wa Mungu. Everything imezaliwa kwanza kwa nyumba yako ni ya Mungu. Ng'ombe ule amezaliwa wa kwanza, huyo ni wa Mungu. Bwana apewe sifa. Hata umpeleke umwache huko, alafu wewe uchukue wale wengine. Bwana asifiwe. Lakini akasema ya kwamba badala ya kuchukua hao firstborn kwa kila nyumba, Bwana apewe sifa, kile Bwana amejichukulia ni Walawi. Kwa hivyo hawa Walawi wana represent all the firstborns wa Israel. Bwana asifiwe. Kwa hivyo badala ya Mungu achukue firstborn kutoka kwa kila nyumba, yeye anasema nimejichukulia hawa Walawi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa ndio wataserve kama vile firstborns wangeserve. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hao ndio amewachukua kama wazaliwa wake wa kwanza. Akanena na Musa na kumwambia, mimi tazama, nimewatoa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli. So instead of your firstborns, I will take the Levites. Bwana asifiwe. Badala ya wazaliwa wenyu wa kwanza, mimi nimechukua hawa Walawi. Bwana asifiwe. Hawa ndio wana act kama firstborns. Wale nilisema wakizaliwa ni wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa hawa ndio wangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hao ndio wana represent firstborns. Na akawakumbusha, na hao Walawi watakuwa wangu, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile Niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Kwa hivyo Mungu hakuacha wasahau hiyo siku. Bwana apewe sifa. Niliwapiga wa Misri na nikasema firstborns ni wangu, na ndiye hawa nimewachukua leo. Bwana apewe sifa. Ati katika siku ile niliwapiga wazaliwa wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, na wanadamu na wanyama watakuwa wangu, mimi ni Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ameclaim, na tuliona hivyo katika Exodus 13:2 tulisoma kuhusu yeye kusema wazaliwa wa kwanza ni wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anachukua Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza kutoka katika kabila la Waisraeli. Hebu tuendelee. 14.
Nake Jehova akĩarĩria Musa o kũu werũ-inĩ wa Sinai akĩmwĩra atĩrĩ, tara ciana cia Lawi o ta ũrĩa nyũmba cia maithe macio itariĩ, o na ta ũrĩa mbarĩ ciacio itariĩ. Na rĩrĩ, andũ arĩa ũgũtara-rĩ, nĩ arũme othe gwata tũhĩĩ tũrĩa tũkinyĩtie mweri ũmwe na tũgakĩra hau. Nake Musa agĩkĩmatara o ta ũrĩa erĩtwo nĩ Jehova, agĩgĩka o ta ũguo aathĩtwo.
Amen.
Nao ariũ a Lawi nĩo aya o ta ũrĩa marĩĩtwa mao maatariĩ, nĩ Gerishoni na Kohathu o na Merari. Namo maya nĩmo marĩĩtwa ma ariũ a Gerishoni o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ, nĩ Libini na Shimei. O nao ariũ a Kohathu o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ nĩ aya: Amuramu o na Iziharu, na Hebironi o na Uzieli. Nao aya nĩo ariũ a Merari o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ, Mahali na Mushi. Icio nĩcio mbarĩ cia Lawi o ta ũrĩa nyũmba cia maithe macio ciatariĩ.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Bwana akanena na Musa huko katika bara ya Sinai na kumwambia, wahesabu wana wa Lawi kwa kuandama nyumba za baba zao na jamaa zao, kila mtu mume tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi utawahesabu. Sasa ameambiwa ahesabu Walawi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Walawi ni kama wao sio wao, they don't belong to themselves, wao ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama vile hata sisi siku ya leo tumeokolewa, sisi sio wetu, sisi we belong to Christ. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Walawi ni wa Mungu, na sasa wanaambiwa wahesabiwe, wajulikane ni wangapi. Utawahesabu wana wa Lawi na kuandama nyumba za kwa kuandama nyumba za baba zao na jamaa zao, kila mtu mume tangu umri wa mwezi moja na zaidi utawahesabu. Basi Musa akawahesabu kama neno la Bwana, kama alivyoagizwa. Na wana wa Lawi walikuwa ni hawa, majina yao: Gershoni, Kohathi na Merari. Bwana apewe sifa. Na majina wa wana wa Gershoni na jamaa zao ni Libni, Shimei. Na wana wa Kohathi jamaa zao Amramu, Ishari, Hebroni, Uzieli. Na wana wa Merari jamaa zao ni Mahli, Mushi. Hizi ndizo jamaa za Walawi, nyumba ya baba zao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika hapa tunaona Lawi, Levi, Bwana apewe sifa. Watoto wake walikuwa ni vijana watatu. Bwana asifiwe. Alikuwa na Gershom, Kohath na Merari. Bwana apewe sifa. Na hawa vijana watatu sasa, hao ndio makabila, hao ndio sasa Walawi wote sasa wamezaliwa kwa hiyo family. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuko na babu yao ule mzee Lawi mwenyewe, Levi, Bwana asifiwe. Akona Gershom, Kohath na Merari. Bwana asifiwe. Na Gershoni tunaona watoto wake wawili ni Libni na Shimei. Bwana asifiwe. Hao sasa ndio clans. Vile watu sema bare ya Kenywa, bare yao. Bwana apewe sifa. Sasa mbareni hizi ya kwamba ya kwanza ni Libni na Shimei, wao wako chini ya Gershom. Bwana asifiwe. Haya, alafu katika Kohathi tuko na Amram, Ishari, Hebroni na Uzieli. Kwa hivyo Kohath naye alikuwa na watoto wanne: Amram, Ishari, Hebroni na Uzieli. Bwana apewe sifa. Merari naye alikuwa na watoto wawili, Mali na Mushi. Bwana apewe sifa. Na sasa hao ndio wale clans ama ukoo za Walawi, na wanaambiwa sasa wahesabiwe kulingana na ukoo zao. Kwa hivyo chini ya Gershon, Libni na Shimei, chini ya Kohath, Amram, Ishari, Hebron na Uzieli. Na Merari kuna Mali na Mushi. Bwana apewe sifa. Kumbuka just swali tu ya jambo tulikuwa tumeangalia kitambo. Baba ya Musa alikuwa na Musa baba yake alikuwa nani? Kama tuko na mwanafunzi anakumbuka. Bwana apewe sifa. Kumbuka alizaliwa na Amram. Bwana apewe sifa. Na Amram ni mmoja wao tunasoma kuhusu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa na Aaron walikuwa chini ya Kohath. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuko na Gershoni, Libni, Shimei, Amram, Ishari, Hebroni na Uzieli na Mali na Mushi. Kwa hivyo hizo ndio makabila. Na hebu soma tu hizo, endelea tu hapo mpaka 26. Soma tu mbio tu mpaka 26 alafu nitazi summarize tu.
Na rĩrĩ, mbarĩ iria cioimire harĩ Gerishoni nĩ mbarĩ ya Libini ona mbarĩ ya Shimei. Icio nĩcio mbarĩ cia Gerishoni. Nao arĩa matarirwo thĩinĩ wao o ta ũrĩa arũme othe maiganaga matarwo, o gwata tũhĩĩ tũrĩa twakinyĩtie mweri ũmwe ona tũgakĩra hau, andũ acio othe matarirwo-rĩ, marĩ 7,500. Na rĩrĩ, mbarĩ cia Agerishoni ikamba hema ciacio na thutha wa gĩikaro mwena wa ithũĩro. Nake mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa nyũmba ya maithe ma Agerishoni nĩ Eliasafu wa Rueli. Na wĩra ũrĩa ũgũtuĩka wa Agerishoni kĩũmbe wa hau hema-inĩ ĩyo ya gũtũnganwo nĩ wa kũmenyerera gĩikaro kĩa Jehova na hema na kĩandarũa kĩayo na tama ũrĩa wa kweheragio wa mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, ona matama marĩa macunjuragio ma kũiriga nja ya gĩikaro, na tama wa kweheragio wa mũromo-inĩ wa nja ya gĩikaro kĩu, o hau kĩgongona kĩrĩ, na kũmenyerera mĩhĩndo ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa mũthemba ya mĩthemba yothe hema-inĩ ĩyo.
Amen. Bwana, tunaona Gershoni watoto wake ni Libni na Shimei. Na Elisaf ndio alichaguliwa kuwa kiongozi chini ya Gershoni. Walihesabiwa wakapatikana ni 7,500. Na hao wakaambiwa kwamba watakuwa wakikaa upande wa magharibi wa hema. Bwana apewe sifa. Watakaa on the west side. West side ndio nyuma ya hema. Bwana asifiwe. Ikiwa tuseme hapa ni the tent of meeting na kiingilio ni pande hii, huku ni east. Bwana asifiwe. West ni kule nyuma. Bwana asifiwe. North itakuwa pande ile, south itakuwa pande hii. Na vile tulipanga last Sunday tuliona east walikuwa wameangalia pande ile. Bwana asifiwe. Na huko ndio sasa mbele ya madhabahu yenyewe. So wao wanaambiwa, wana wa Gershon wanaambiwa watakaa west kule nyuma. Bwana asifiwe. Na huko nyuma, kumbuka sasa nyuma yao kutakuwa na Efraim na jeshi yake kule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Gershon watakuwa kule, sababu hawa wanafaa kuzingira hiyo hema. Kwa hivyo Gershon na familia yake watakuwa na sasa ukoo, yani Libni na Shimei watakuwa pande ya nyuma ya tent. Bwana asifiwe. Na huko wanaambiwa responsibility ama kazi yao wakiwa pande huo, wameambiwa kwamba hao walihesabiwa hesabu ya tuliambiwa kwamba hapa ni 7500. Jamaa ya Wagershoni watapanga rago nyuma ya maskani upande wa magharibi, na mkuu wa nyumba ya baba yao Wagershoni alikuwa Eliasafu mwana wa Laeli. Na ulinzi wa Wagershoni katika hema ya kukutania, hiyo maskani ya hema na kifuniko chake na pazia na mlango na hema ya kukutania na kuta za nguzo ya ua na sitara ya mlango wa ua. Umesoma 25, hebu soma tu 25 na 26.
Na wĩra ũrĩa ũgũtuĩka wa Gerisoni, sorry. Na wĩra ũrĩa ũgũtuĩka wa Agerisoni kĩũmbe wa hau hema-inĩ ĩyo ya gũtũnganwo nĩ wa kũmenyerera gĩikaro kĩa Jehova na hema na kĩandarũa kĩayo na tama ũrĩa wa kweheragio wa mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, o na matama marĩa macunjuragio ma kũiriga nja ya gĩikaro, na tama wa kweheragio wa mũromo-inĩ wa nja ya gĩikaro kĩu, o hau kĩgongona kĩrĩ na kũmenyerera mĩhĩndo ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa mĩthemba yothe ya hema ĩyo ĩyo.
Kwa hivyo hao ambao wamekaa nyuma Wagershoni wameambiwa kazi yao ni hii, tukisema tu kwa mbio. Kwa hivyo kazi yao ni hema pamoja na kifuniko ama covering ya hema, pazia la mlango wa hema na la mkutano, mapazia ya ua ulioko kati ya hema takatifu na madhabahu, pazia ya mlango wa ua na kamba zake, huduma zote zinazohusu vitu hivyo walipatiwa wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao kile wanafanya, they are caring for the curtains, coverings, hangings, everything ambayo tukiwa nje tunaona kwa hiyo madhabahu. Bwana apewe sifa. Kile kimeifunika nini, everything tunaona from outside, hizo makateni zote wao ndio wamepewa hiyo kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao waliwajibika na mambo ambayo iko nje ambayo tunaona from outside, vifuniko, pazia, hiyo yote ni wao walikuwa wachunge. Bwana asifiwe. Nao walikuwa wakae upande wa nyuma wa hema. Kwa hivyo ikiwa ni wakati wa kuenda, wao ndio watachukua hizo curtains na vitu zingine. Hiyo ndio responsibility yao. Bwana asifiwe. Curtains, everything to do with curtains na kamba na chochote kile kina deal na hizo curtains ni yao. Bwana asifiwe. Matandiko yote ile tunaona ikiwa juu from outside, wao ndio wataenda watakunja, wao ndio watashikanisha pamoja. Kwa hivyo hiyo ndio kazi wamepewa wao wakiwa Gershon. Hebu soma sasa 27. Tusikie Kohathi.
Na rĩrĩ, mbarĩ iria cioimire harĩ Kohathu nĩ mbarĩ ya Amuramu, na mbarĩ ya Iziharu, na mbarĩ ya Ahebironi, o na mbarĩ ya Uzieli. Icio nĩcio mbarĩ cia Akohathu. Thĩinĩ wa andũ acio-rĩ, arũme othe ta ũrĩa maiganaga magĩtarwo gwata o tũhĩĩ tũrĩa twakinyĩtie mweri ũmwe na tũgakĩria hau maarĩ 8,600 a kũrutaga wĩra handũ harĩa haamũre. Na rĩrĩ, mbarĩ cia ariũ a Kohathu ikamba hema ciacio mwena wa gũthini wa gĩikaro kĩu. Nake mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa nyũmba ya maithe ma mbarĩ cia Kohathu nĩ Elizafani wa Uzieli. Naguo wĩra wao kĩũmbe ũgũtuĩka wa kũmenyerera ithandũkũ rĩa ũira, na metha, na mũtĩ wa kũigĩrĩrwo matawa, na igongona, na indo cia handũ harĩa haamũre iria irutagwo wĩra nacio gũgĩtungatĩrwo Jehova, na gĩtama kĩrĩa gĩa kũhakania, na marutage mawĩra mothe marĩa makoniĩ indo icio. Nake Eleazaru mũrũ wa Harũni mũthĩnjĩri-Ngai nĩwe ũgũtuĩka mũtongoria wa atongoria acio angĩ a Lawii, ona atuĩke mũrori wa andũ acio mena wĩra wao kĩũmbe wa kũmenyerera handũ hau haamũre.
Amen. Amen. Shikilia tu hapo kwanza. Umefika ngapi hapo? 33, 32. Rejea tu hapo. Kwa hivyo tunaona sasa Wakohathi. Nao kumbuka ni Amram, Izhar, Hebron na Uzieli ambao namba yao ilikuwa ni 8600. Nao walikuwa upande wa kusini. Sasa walikuwa upande huu. Kama ndio hii hema, walikuwa sasa upande huu wa hema, sio nyuma, walikuwa upande huu. Bwana asifiwe. Nao mkubwa wao walikuwa ni Elisafani, mkuu wa ukoo huo. Nao wajibu wao ilikuwa ni kutunza sanduku la agano, meza, kinara cha taa, madhabahu, vyombo vinavyotumika hata ndani ya madhabahu, mahali patakatifu, pazia na huduma yote ambayo inahusu vitu ambavyo viko ndani ya hema, mahali pale patakatifu. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio kazi wao wanapatiwa. Kwa hivyo majukumu ya Kohathi ilikuwa ni majukumu ambayo ni takatifu zaidi, sababu wao wana deal na everything ambayo iko ndani ya hema. Bwana apewe sifa. Kule ambao watu walikuwa hata wakaribii. Kwa hivyo wao ndio walikuwa wanatunza zile vitu ziko ndani.
Na hivi vitu viliwekwa ndani kule patakatifu patakatifu, kule ambao watu walikuwa hata hawaoni ni nini iko huko ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Kohath ndio wamepatiwa hiyo kazi. Kwa hivyo huduma yao tunaona inawaweka karibu sana na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Wanakaribia mambo ambayo ni takatifu zaidi. Na ingawa walikuwa wanabeba hivi vitu ambavyo ni vitakatifu, but still tunaona kwamba walikuwa hawaruhusiwi kuviangalia directly. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama walikuwa pale ndani hawakuwa wanaruhusiwa kuviangalia directly. Na zaidi ya hiyo tunaona, hebu sasa soma 32.
Nake Eleazaru mũrũ wa Harũni mũthĩnjĩri-Ngai nĩwe ũgũtuĩka mũtongoria wa atongoria acio angĩ a Lawii, ona atuĩke mũrori wa andũ acio mena wĩra wao kĩũmbe wa kũmenyerera handũ hau haamũre.
Ati na Eleazari mwana wa Aaron kuhani atakuwa mkuu wa hao wakuu wa Walawi, naye atawasimamia hao walindao ulinzi wa mahali patakatifu. Kwa hivyo tunaona kazi hii wamepewa ni takatifu sana. Hawawachiwi wao tu wajiongoze na kiongozi wao, wanapewa msimamizi. Bwana apewe sifa, because mahali wako ni hatari. Kazi ile wanafanya ni dangerous. Kwa nini? Wao ni watu wataingia ndani kule mpaka kuko na sanduku ya agano, wao ndio watafunika, wao ndio wataenda wabebe. Bwana asifiwe. Watagusa vitu ambavyo ni vitakatifu, na sababu ya hii tunaona wakiekewa msimamizi, a supervisor pale juu, ambayo ni Eleazari mwana wa Aaron mwenyewe ndiye atawasimamia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hii kazi ambayo wanafanya kuna hatari kwa hiyo kazi. Bwana asifiwe. Any wrong move, mtu atapotea, atapoteza maisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawataingia. Unajua sasa umeita watu wabebe, mtu anaweza ingia, hiyo ndio sanduku iko hivi, nini iko ndani? Waanze, unajua kuna curiosity binadamu atakuwa nayo. Bwana apewe sifa. Wameingia waanze labda kuangalia, sababu huko watu huwa hawaingii. Labda aende waanze kuguzaguza vitu ambao hawafai kuguza kule ndani. Bwana asifiwe. Vitu ambavyo vimewekwa wakfu na havifai kukaribiwa na yoyote yule, na imesemekana yote atakayekaribia au kugusa auawe. Bwana apewe sifa. Na sababu wanaingia huko wamepewa hata msimamizi. Na kama tulikuwa na wakati tungeenda hata hapo 4, utaona wakiambiwa hata onyo ikipeanwa ya kwamba msiache hawa watu wajiue huko ndani, wachunge, muwaongoze na muwaonyeshe what not to touch. Bwana apewe sifa. Kuna wakati Bwana atalizidi kupeana hiyo onyo hapo Numbers 4. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakiingia hawafai kugusa, hawafai kuenda wrong. Vitu hivi vimewekwa wakfu, mtu asiguze. Bwana asifiwe. Na wanaambiwa kae upande wa south, kwa hivyo ni karibu na kiingilio pale. Na kazi yao like tumeona itakuwa ni kazi ambayo itawaweka mahali hatari. Bwana asifiwe. Hebu umefika 32.
Yes.
Haya, endelea.
Na rĩrĩ, mbarĩ iria cioimire harĩ Merari nĩ mbarĩ ya Mahali ona mbarĩ ya Mushi. Ici nĩcio mbarĩ cia Merari. Nao arĩa maatarirwo thĩinĩ wao o ta ũrĩa arũme othe maiganaga matarwo, gwata o tũhĩĩ tũrĩa twakinyĩtie mweri ũmwe ona tũgakĩria hau, maarĩ 6,200. Nake mũndũ ũrĩa watuĩkire mũtongoria wa nyũmba ya maithe ma mbarĩ cia Merari na Zurieli wa Abihaili, andũ acio-rĩ, makamba hema ciao mwena wa gathigathini wa gĩikaro kĩu. Naguo wĩra ũrĩa ariũ acio a Merari maamũrĩirwo marutage kĩũmbe nĩ kũmenyerera mbaũ cia gĩikaro, ona mĩgamba yakĩo, ona itugĩ ciakĩo hamwe na makinya macio, ona indo ciothe cia kũrutwo wĩra nacio cia gĩikaro kĩu, na marutage mawĩra marĩa makonainie nacio, ona mamenyagĩrĩre itugĩ iria cirigĩte nja yakĩo hamwe na makinya macio, ona higĩ ciacio, ona mĩhĩndo yacio.
Bwana asifiwe. Sasa tunaona sasa Merari na clans ambazo ni za Merari ambazo zitakuwa upande wa north, sasa upande huu wa hema. Hao walikuwa ni 6,200.
As well, mwana wa Abihaili ndiye alikuwa mkuu wao. Na tunaambiwa kwamba wao kazi yao ilikuwa ni frame, vitu structure, frames. Unaona bila nini hizo zote ndio walikuwa wao washukishe na kubeba. Kwa hivyo walikuwa na care for hizi frames, pillars, any structural part. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao walipewa kazi ya kutunza mbao za hema takatifu, mataruma, nguzo, vitako na vifaa vyote vya kushikia hema. Huduma zote zilizohusu vitu hivi ilikuwa ni juu yao kubeba. Bwana apewe sifa. Na walihitajika pia kutunza nguzo za ua, the courtyard, zilizozunguka huko mahali kote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nguzo zote ni wao walikuwa wabebe. Kwa hivyo wakati sasa wa kuenda, kuna wale wa nyuma watachukua curtains, wale wataingia kule ndani na kuchukua vitu vile takatifu kule ndani. Bwana asifiwe. Na hao wengine sasa wataanza kutoa hizi structure zote, pillars zote ni wao watachukua na wabebe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mtu amepewa responsibility yake. Kila mtu anapewa jukumu yake. Bwana apewe sifa. Nao tunaambiwa watakuwa upande wa north. Bwana asifiwe. Wao watakuwa upande wa north. Haya, hebu endelea.
Na rĩrĩ, andũ arĩa makamba hema ciao na mbere ya gĩikaro kĩu mwena wa irathĩro, o hau mbere ya hema ya gũtũngano, o mwena ũcio ũrorete na kũu riũa rĩrathagĩra-rĩ, nĩ Musa mena Harũni na ciana ciake, nĩguo mamenyagĩrĩre maũndũ mothe ma handũ hau haamũre, o marĩa makoniĩ ciana cia Isiraeli. Na mũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa ũtaamũrĩirwo wĩra ũcio angĩũthengerera nĩ kũũragwo akooragwo. Na rĩrĩ, andũ arĩa othe matarirwo a Alawii, o arĩa matarirwo nĩ Musa na Harũni nĩ ũndũ wa ũrĩa maathirwo nĩ Jehova, makĩĩrwo mamatare o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ, o arũme othe gwata tũhĩĩ tũrĩa twakinyĩtie mweri ũmwe na tũgakĩria hau, maarĩ 22,000.
Amen. Kwa hivyo tunaona upande wa mashariki. Sasa mbele ya hema tunaona kulikuwa na Gershom upande ile, Kohath upande huu, Merari upande huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mbele nani atakuwa? Mbele tunaambiwa ni Mose na Aaron na wana wao. Bwana asifiwe. Wao ndio watakuwa mbele ya hema. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata saa hizi najua hata ukatembea pale na upate hema utajua wapi utapata Mose. Bwana asifiwe. Mbele ya hema ndio Mose yuko pale, yeye Aaron na wanao watakuwa wamepiga kambi mbele ya hema takatifu pande wa mashariki kuelekea sunrise, mahali jua inatokea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walikuwa wamepanga hema wakati wote, mlango imeelekea kule jua, mawio ya jua. Bwana asifiwe. Nao kazi yao ilikuwa ni kutoa huduma. Umefika
Nimefika 39.
39. Haya. Na idadi ya Walawi walipohesabiwa wote wakapatikana wako 22,000. Bwana asifiwe. Walawi wote walipohesabiwa walikuwa 22,000. Na hawa Walawi, kumbuka, ndio wanafaa kuwa firstborn wa Mungu sasa. Bwana asifiwe. Badala ya wazaliwa wa kwanza wa Israel, Mungu amechukua Walawi wote. Na Walawi wakihesabiwa idadi yao ni 22,000. Bwana apewe sifa. 22,000. Hiyo ndio idadi ya Walawi. Kwa hivyo Mungu akihesabu firstborns wake ni wangapi, wale watamtumikia, anaona wako 22,000, 22,000. Bwana apewe sifa. Alafu hebu endelea hapo mbele.
Ningĩ Jehova agĩcoka akĩĩra Musa atĩrĩ, ta tara marigithathi mothe ma arũme ma ciana cia Isiraeli, gwata o tũhĩĩ tũrĩa tũkinyĩtie mweri ũmwe na tũgakĩria hau, ũmatare makĩgwetagwo marĩĩtwa mao. No rĩrĩ, Alawii ũkũmaamũra matuĩke akwa, niĩ nĩ niĩ Jehova, into bracket. Ũkĩmaamũre ithenya rĩa marigithathi macio mothe ma thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, o naguo ũhiũ wa Alawii Ũikare ithenya rĩa marigithathi ma ũhiũ wothe wa ciana cia Isiraeli. Musa agĩgĩtara marigithathi mothe ma ciana cia Isiraeli o ta ũrĩa Jehova aamwathĩte eke. Na rĩrĩ, marigithathi mothe ma arũme o arĩa othe maatarirwo thĩinĩ wao, o ta ũrĩa marĩĩtwa mao matwaranĩte, o gwata tũhĩĩ tũrĩa twakinyĩtie mweri ũmwe na tũgakĩria hau, marĩ 22,273.
Na kwa hivyo sasa tunaona Bwana ameambia Musa, wacha na skip na isema tu. Ameambiwa sasa ahesabu hawa Walawi ni 22,000. Na sasa Bwana akasema, sababu Walawi ni 22,000, sasa hebu hesabu firstborn wote kule Israel tuone ni wangapi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katikati ya Israel wahesabiwe wazaliwa wa kwanza ni wangapi. Na Musa wakafanya hesabu na wakapata wazaliwa wa kwanza Israel ni 22,273, 22,273, 22,230. Hao ndio firstborns wale wako. Walawi ni wangapi? Wale Mungu amepewa ndio firstborns ni 22,000. Bwana asifiwe. Firstborns wa Israel ni 22,273. Walawi wale Mungu amepewa ndio wake wafanye kazi nao ni wangapi? 22,000. Hesabu haija balance. Bwana asifiwe. Mtakuwa mnamcheza Mungu. Mumempatia only 22,000 and in reality kuko na 22,270 firstborns. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wa firstborns wa Israeli ni zaidi ya hawa Walawi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo hesabu haija balance. Bwana apewe sifa. Ni kama kusema katika huduma ya Mungu kunafaa kuwa na 22,273. Sababu mnakumbuka hawa Walawi ni kama malipo ya firstborns. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawatoshani. Alafu nini ikaendelea? Hebu soma hapo.
Ningĩ Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, oya Alawii ũmaamũre maikare ithenya rĩa marigithathi mothe ma ciana cia Isiraeli, o naguo ũhiũ wa Alawii ũikare ithenya rĩa ũhiũ wacio. Alawii nĩo megũtuĩka akwa, niĩ nĩ niĩ Jehova. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa gũkũũra andũ acio marigithathi 273 ma ciana cia Isiraeli, o arĩa maingĩhire magĩkĩra ũrĩa Alawii maigana, wĩtĩrie mũtwe wa mũndũ o mũndũ cekeri 5, o ta ũrĩa cekeri cia handũ harĩa haamũre ĩigana ĩgĩtarwo, nayo cekeri ĩyo ĩiganane na gera 20. Nacio cekeri icio cia gũkũũra acio akĩru ũcihe Harũni na ariũ ake. Ũcihe Harũni na ariũ ake. Musa agĩgĩtia cekeri cia andũ acio makĩrĩte makahĩtũka arĩa makũũrirwo nĩ Alawii, agĩgĩciĩtia marigithathi ma ciana cia Isiraeli, igĩgĩtuĩka cekeri 1,365, o ta ũrĩa cekeri cia handũ harĩa haamũre ciaiganaga igĩtarwo. Nake Musa akĩhe Harũni na ariũ ake cekeri icio ciakũrĩte ha andũ acio, o ta ũrĩa ũhoro wa Jehova o ũcio Jehova aathĩte Musa watariĩ.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo sababu hawa wamezidi na watu 273, ikasemekana kwa kila mtu ambaye amezidi hiyo idadi, kwa hivyo ni 273. Each of the 273, hiyo namba, sababu ni watu 273, for every head, for every person kutolewe shekeli 5. Bwana asifiwe. Kwa hao watu 273 ambayo imekuja shekeli 1365. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo itolewe shekeli 5 ya kuwakomboa hao 273, sababu hapa tunaona tuna miss watu 273. So in place hatutawachukua watu 273 sababu hao sio Walawi. But itatolewa shekeli 5 kwa kila hao watu 273, shekeli 5 for every one person, alafu ziletwe zipeanwe Aaron na wanao kwa hii kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama wamekombolewa. Ni vile inasemekana unaweza Unaweza choose kukomboa. Kwa hivyo watoe kiasi fulani ya pesa kukomboa au 273 ambao hawana wasimamizi upande wa Walawi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakatoa hiyo fedha na ikapatianwa kule kwa Aaron na wanawe. Bwana apewe sifa, ili kuwakomboa. Kwa hivyo sasa tumejua Walawi ni 22,000 wa kufanya kazi ya Mungu. Hawa ni 273, hao au 273 zaidi, pesa imetolewa imeletwa hapa. Bwana apewe sifa, ili sasa kazi iendelee. Bwana asifiwe. Na kumbuka tena vile tumesema watu wameshapangwa already. Walawi walikuwa wamepangwa. Hebu tufanye pia mpango kidogo, nisaidie. Kiti hiyo, chukua hiyo. Kwa hivyo kumbukeni vile Walawi nao wameshapangwa. Kwa hivyo tuko na pande hii, wacha tuwe na representative pande hii. Brother, hebu tusaidie hapa. Simama tu hapa nyuma. Kwa hivyo hapa nyuma tuko na Gershom akiwa pale upande wa nyuma, alafu upande wa south tutakuwa na Ruben. Hapa mbele tutakuwa na Musa. Hebu tuwe na watu tofauti. Sio ni wazee, karibu. Mwahu njoo. Alafu njoo kijana. Haya. Kwa hivyo simama tu pande hiyo. Alafu jana simama pande hii. Kwa hivyo Gershom wako pale nyuma. Haya. Hapa upande wa north hapa tuko na upande wa south pale tuko na Kohath. Sorry, upande ya tuko na Kohath pande ile. Alafu upande wa north tuko na Merari. Bwana asifiwe. Alafu mbele yao hapa ndio asimama ndugu. Hapa sasa tuko na Musa na wanao. Bwana apewe sifa. Hivi ndivyo watakuwa wamejipanga. Kumbuka waliambiwa wazingire tabernacle. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndivyo walikuwa wamezingira tabernacle. Alafu zaidi ya hiyo tukumbuke tena kulikuwa na jeshi ambayo ilikuwa mbele. Kwa hivyo jeshi, hebu turudi tu mahali tulikuwa. Jeshi. Wewe unafaa kuwa karibu na tabernacle. Jeshi nao ndio wako kando, especially simama hapo. Alafu jeshi alikuwa pande hii, wale walikuwa nyuma na hapa, alafu kuna Juda ambaye alikuwa mbele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa mpangilio wote ulikuwa hivyo. Bwana apewe sifa. Sababu kuna jeshi ambayo imezingira, alafu kuna Walawi ambao wamezingira hema ya kukutania. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivyo ndivyo walikuwa wanafaa kukaa. Pande ile ni pande ile, jua inatokea pande ile, alafu ina set pande hii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivyo ndivyo walikuwa wameambiwa wajipange wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Nakumbuka wameshahesabiwa Walawi wanajulikana ni wangapi, na kila Mlawi hapa anajua kazi yake ni gani. Bwana asifiwe. Ikifika ni kusafiri, Gershom akiwa pale, yeye atadili na curtain zote na makamba zile zinadili na curtain. Bwana asifiwe. Kohath pale, sasa kumuita Mohu. Bwana asifiwe. Kohath naye sasa atakuwa yeye ataingia kule ndani, ndio watachukua vyombo vyote vile viko huko ndani. Bwana asifiwe. Ark of the Covenant na nini, wao ndio watabeba. Hakuna mwingine anaruhusiwa kwenda na kugusa. Bwana asifiwe. Merari upande huu, wao ndio watachukua sasa structures. Mbao zote zile ziko kule, anything structural ambayo imeshikilia hema, hawa ndio watabeba. Bwana apewe sifa. Alafu sasa waanze safari. Musa hapa na Aaron na wengine hao, kumbuka kazi yao ni ya huduma. Sasa hao ndio wanafanya kazi ya ukuhani. Bwana asifiwe. Hao ndio wanachinja, hao ndio wanafanya vitu vyote, but hao wengine ni wasaidizi wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana amepanga nchi nzima na amepatia kila mtu responsibility. Usivuke uende kwa yule mwingine. Wewe hutakuwa mjuaji ufanye kazi ya mwingine. Hapa kwanza ni hatari zaidi, sababu hata wale wanaingia ndani wanaambiwa wakiingia wafuatwe. Mmoja wa hawa kuhani Eleazari anaambiwa fuata Kohath wakiingia ndani. Bwana asifiwe. Waonyeshe nini wasiguse, nini watagusa, wasimamie wakati wameingia kule kufanya hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Na katika hiyo yote wakiheshimu Mungu na njia hiyo, of course Mungu naye anazidi kutembea na wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivyo ndivyo Israel walikuwa wajipange. Kumbuka hii Nation ambayo imebarikiwa, they are just about kuanza safari yao. Bwana asifiwe. Sasa wamepangwa vizuri. Bwana angalie aone, wamejipanga exactly vile nimewaambia. Sasa ni waanze safari yao. Bwana asifiwe. Safari ambao kama mumetii Mungu already mumeshinda. Sababu sio nguvu yao, sio akili yao, sio uweza wao. Bwana asifiwe. Vile wataenda wakimtii Mungu, hiyo ndio ushindi wao. Waliambiwa na Mungu wakimsikia na wakifuata vile vyote Mungu anawaambia. Kumbuka zile baraka zote tulisoma. Waliambiwa hata chakula, hata nini, wataishi kwa amani. Bwana asifiwe. So for as long as wanatembea wakimtii Mungu, hawa already wameshinda hiyo vita. Bwana asifiwe. Adui sio mkubwa kushinda Mungu wao. Bwana asifiwe. Wao wanaweza kuwa ni wachache, lakini adui hana nguvu kuliko Mungu wao. For as long as wanamtii Mungu wao, wao ni washindi. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo sasa wamepangwa ili waende katika hii safari. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama ni kuenda, kila mtu anajua kile anafaa kufanya. Bwana asifiwe. Sio kusema mtu atakuwa na good intention aende aseme niliona wale ni kama wamechoka nikaona niwasaidie. Mungu hakukuambia. Bwana asifiwe. Niliona ni kama hawa wamezembea, wacha niwafanyie. Mungu hajakutuma. Kwa hivyo kila mtu ni asimame mahali Mungu amemweka. Hata ule anaonekana amepewa kazi ambayo sio ya maana zaidi. Gershom, Bwana asifiwe. Gershom hata akionekana hana kazi ya maana zaidi kama Kohath, sababu Kohath kazi yao ilikuwa inaonekana ni important. Hayo maingine wanaingia ndani, Bwana asifiwe. Au hata wanaguza ark, hata labda kuna mtu anataka kuuliza inakaa aje. Bwana asifiwe. Although hawaruhusiwi kuona. But still hata huyu hajapewa kazi ambayo ni muhimu kama wale wengine. Idea sio umuhimu wa kazi yako, lakini uaminifu wako katika ile umepewa. Huyu akifanya yake kwa uaminifu ni mbarikiwa. Bwana asifiwe. Kohath hata kama wamepewa kazi ambayo inaonekana ni utakatifu sana, but wakikosea wataangushwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo any job umepewa na Mungu, fanya kwa uaminifu. It is not how big a job umepewa, lakini uaminifu wako kwa hiyo kidogo umepewa. Hiyo kidogo umepewa, fanya kwa uaminifu. Hiyo kubwa umepewa, fanya kwa uaminifu, sababu kila mmoja amepewa kulingana na uweza wake. Bwana apewe sifa. Na wakifanya hivyo wataenda wakiona ushindi wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpangilio ulikuwa huo. Tunaweza kaa chini sasa. Asante. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpangilio ulikuwa huo wa hawa watu ama Israel, nyumba ya Mungu, kutembea katika hii safari. Na nakumbuka hata jeshi wale walikuwa mbele, nimesahau kumention, kila jeshi walikuwa na bendera. Kwa hivyo Juda angekuwa na bendera yake, Dan angekuwa na bendera yake, Ruben pale angekuwa na bendera yake, Ephraim pale nyuma angekuwa na bendera yake. So sasa wakitembea, kila mtu anafuata na kutembea karibu na bendera ya ile kabila yuko. Bwana apewe sifa. Na wakifanya hivyo, Mungu anazidi kuwabariki. Bwana asifiwe. Hakika Mungu alikuwa na mpangilio. Hakuna mtu huachwa nyuma. Usione ni kama uko na kazi kidogo sana. Usitamani kazi ya ule mwingine. Ile umepewa, fanya kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Sababu hata uwe wapi, bado wewe unaitanishwa na hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Hata awe mdogo, bado yeye ni Israel. Bado yeye ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Bado wao wako favored. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anything umepewa, hata iwe kidogo, fanya kwa uaminifu na Mungu atakuonekania. Bwana asifiwe. Wacha tafika hapo kwa leo, sababu kuna mengi iko mbele yetu, na Bwana awabariki. Amen.